Halmashauri ya Manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam kupitia madiwani wake sasa itaanza kutumia mfumo wa kisasa wa TEHAMA kwa madiwani katika kupeana taarifa za awali za utekelezaji wa mipango kazi katika manispaa hiyo, baada ya madiwani wote kupatiwa vishikwambi ambavyo vimewekwa mfumo maalum wa utekelezaji wa majukumu yao. Hamisi Suleiman ana taarifa.
Kuanza kutumika kwa mfumo huo wa kisasa katika kuendesha baraza hilo kumewaibua madiwani wa manispaa hiyo na kupongeza mpango huo ambao sasa unaenda kuleta tija katika utendaji na utekelezaji wa majukumu yao.
Hili pia kuhakikisha umma uelewe kwamba manispaa ya Temeke inayo kazi kubwa inayofanya kupitia madiwani hao. Madiwani wenye kujua wakati gani watumie TEHAMA, madiwani wanajua wakati gani waweze kupanga. Ni manispaa pekee ambayo haina mazombi. Naomba nisisitize hili Mheshimiwa Mwenyekiti.
Yangu ni kwamba taarifa tutakuwa tunazipata mapema. Kwa hiyo ni matarajio yangu kuona michango mingi sasa ya kuisaidia halmashauri yetu kwa maana ya maendeleo itafanyika kwa urahisi zaidi. Taarifa zetu tutakuwa tunazipata mapema sana naamini, na hata kama kutakuwa na marekebisho tunaweza tukaomba marekebisho yakawa na rekebisho tukiwa online. Kwa hiyo nadhani sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wetu kujipongeza sisi wenyewe kwanza kwa jambo hili ambalo kwa kweli si dogo. Hili jambo sio dogo sana, hili jambo ni kubwa sana.
Mkurugenzi wa manispaa hiyo Elihuruma Mabele amesema matumizi ya mfumo huo wa TEHAMA kwa madiwani sasa unakwenda kupunguza gharama zilizokuwa hapo awali, lakini kuharakisha kazi za maendeleo ya manispaa hiyo, ambapo Meya Abdalla Mtinika akasisitiza vifaa hivyo vitumike kama ilivyokusudiwa, lakini akatoa siku 3 kwa meya wa zamani wa Ubungo kuomba radhi baada ya kudaiwa kutoa kauli ya kuwabeza madiwani wa Dar es Salaam.
Ununuzi wa vishikwambi, Mstahiki Meya na baraza lako nadhani mnafahamu, ilikuwa inatumia muda mrefu kuleta makabrasha, lakini usahihi wa taarifa zenyewe kule ndani wakati mwingine tulitumia muda mrefu sana kubishana hapa kwamba hii ikae mwanzo ukurasa wa kwanza au ikae ukurasa wa mwisho, hii haieleweki. Lakini pia gharama kubwa ya kusambaza makaratasi hayo, lakini pia nguvu kazi.
Kuna mtu mmoja tu anaweza akaamka akaamua kutukana watu na kuwadhalilisha wenzake, na yeye kwa kuwa ametoka humu humu tunamjua, basi tunamuomba kiungwana kabisa ajitokeze aombe radhi, atuombe radhi kwa kauli hiyo, na naamini akituomba radhi tutamsamehe. Lakini kama ataomba radhi atambue tunazo profaili zake za mambo yote, lakini pia tuna rekodi zake sifuri zaidi za kuitia halmashauri aliyokuwepo hasara katika mambo mengi ambayo tunayafahamu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya Hamisi Suleiman tunakamilisha taarifa za hapa nyumbani, na sasa tuangazie kwenye anga la kimataifa.